Au za ofisi yako.
Kwa sababu yeye hajaenda shule kusoma kuuza nguo.
Yani Yeye alienda akasoma labda business administration au akasoma IT.
Okay.
Lakini amesoma IT, amekuja kwenye kampuni yako, wewe umemchukua labda kama head of IT au IT officer na nini, lakini wewe unauza ubuyu. Kule chuoni hakufundishwa kufanya labda application za IT za ubuyu. So lazima anahitaji ile specific skills za pale pale. Lakini ukiachana na hivyo, anahitaji kujengewa culture ya pale kazini.
Ambapo vitu vyote hivyo, culture, policies, code of conduct za ofisi yako, first lazima uwe nazo kwanza.
Lazima.
Huwezi ukamwambia mtu ziige zipi, lazima uzijenge.
Kuna programs ambazo tunazifanya. Moja ya program ambayo ni kama kwa ajili ya corporates inaitwa Total Quality Management.
Okay, Total Quality Management.
TQM. TQM inagusa mambo matatu: People, processes, product na services.
People, processes, product and services.
Kwa hiyo inagusa kuanzia wafanyakazi wako na wateja wako, then processes, michakato yote ya kulipa, ya kudai, sijui ya kuuza, Ya kuhudumia wateja.
Kuhudumia wateja.
And then inakuja sasa kwenye product au service, kwenye ubora, packaging na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ili huyu uliyemleta ajue namna ya kudili na watu kazini na nje ya kazi, namna ya kudili na processes. Kuna vijana ambao wao hawafatagi protocol. Ataenda sehemu, haruhusiwi kuchukua hela za kazi, zinatakiwa ziwekwe benki, yeye atazipokea.
Wapo wengi sana hao, ukiajiri tu kuajiri, ukiajiri unaweza ukafukuza kila saa ukafikiri ndo suluhisho.
Kwa hiyo asipojua zile processes, atachukua zile hela na yuko njiani, atapata changamoto, atazitumia hela.